Umoja wetu kama ODM na UDA, sisi tutaunga mkono mwana UDA. Na mimi nataka kuambia watu Malava ya kwamba mwaka ujao hapa Malava wembe ni ule ule. Jambo la pili, nataka kuambia viongozi wetu ambao wametutembelea siku ya leo ya kwamba serikali yangu inatambua Waislamu. Katika serikali yangu tuko na chief officer ambaye ako hapa, Mariam Were ambaye ni Muislamu. Tuko na chief officer Shakir ambaye ni Muislamu. Tuko na chief officer Isako ambaye ni Muislamu. Tuko na head of treasury Mohamed ambaye ni Muislamu. Takbir! Hiyo inamaanisha serikali ya ugatuzi yetu inatilia mkazo mambo ya inclusivity, na mimi natambua Waislamu wote. Kwa sherehe zote za Waislamu mimi wanahudhuria, kwa sababu vile mnajua mimi ni Mustafa. Jina langu la Kiislamu ni Mustafa, na mimi najua kushirikiana na viongozi wote mashehe ambao wako hapa tutainua mambo ya Uislamu katika gatuzi letu Kakamega. Tunatambua Waislamu, they are almost 35% of the population in Kakamega. Na mimi nitatilia mkazo kuhakikisha in all the appointments Waislamu pia wanapata haki pale. Takbir! Jambo lingine, leo tunakuja hapa kwa hafla ya kusaidia shughuli ya kununua ardhi ili tujenge Islamic Center kubwa sana hapa Malava. Na sisi leo tunashukuru sana wageni ambao wamekuja ili kutusaidia kwa hafla hii. Rais wa Jamhuri ya Kenya, vile mnatambua, yeye anapenda wana Kakamega sana. Kutokana na ushirikiano wangu na Rais wa Jamhuri ya Kenya, ukienda pale Butere tulimaliza level 4 akazindua. Kushirikiana na Rais Bukhungu International Stadium, hivi sasa kazi inaendelea kule. Ukienda kule level 6 hospital, kutokana na ushirikiano ambao tuko nao na rais, kazi inaendelea kule. Tuko na jamaa ambaye alikuwa former senator hapa. Yeye siku hizi kazi yake ni kuosha vyombo kwa Wamunyoro. Hatambui nini inafanyika hapa Kakamega. Anasema oh, hakuna kazi inaendelea Bukhungu. Oh, hakuna kazi inaendelea level 6. Mimi nataka kuambia Cleophas Malala ya kwamba wewe endelea kuosha vyombo kule kwa Wamunyoro, na sisi tunafanya maendeleo hapa Kakamega. Nitoboe nisitoboe? Tukishirikiana na Mheshimiwa Rais, ndiposa mnaona hapa Malava na Kakamega County kwa ujumla tumepata pesa za barabara nyingi sana, barabara salami. Nakumbuka mwaka uliopita alizindua rasmi barabara yetu ya Malava Samitsi, amezindua rasmi barabara kule Lugari, amezindua rasmi barabara kule Shinyalu kutoka uwanja ndege Shinyalu hadi Chepsonoi. Hiyo ni kazi ambayo sisi tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais alikuwa hapa Malava kuzindua rasmi mambo ya maji. Na mimi tumekubaliana naye ya kwamba baada ya kuzindua bulk water project Kakamega County, sisi tutahakikisha amazi korena kumliango. Hiyo ndio kazi ambayo tutashughulika nayo. Mambo ya stima, yeye alizindua rasmi mradi wa kusambaza stima, na mimi najua hapa Kakamega tulipata 2.6 billion Kenya shillings ya stima. Kila constituency iko na pesa a minimum of 300 million ya stima, na mimi nashukuru sana wabunge wetu, tuhakikishe ajenda ya kusambaza stima imefikia wananchi. Hapa Kakamega nataka kuhakikishia Mheshimiwa Rais ya kwamba sisi tukiungana na wabunge wote, tutahakikisha mwaka ujao tuna deliver viti kuanzia kwa kiti ya MCA, kuanzia kwa kiti ya MCA, nataka muitike ndio asikie, kuanzia kwa kiti ya MCA kwenda kwa mbunge, kwenda kwa senator, kwenda kwa women rep, kufika kwa governor, Hadi president, we shall deliver on the coalition of ODM na UDA, kwa sababu sisi hivi sasa, kwa sababu tuko kwa broad based, lazima tuunganishe Wakenya wote, na mimi nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha tumeunganisha wana Kakamega wote, tukiungana na viongozi ambao wamechaguliwa hapa. Let us focus on the re-election of Daktari William Samoei Ruto. Mwisho kabisa, sisi kama wana ODM tunaunga mkono na tumepatia kinara wetu Daktari Oburu Oginga mamlaka ya kuongea na vyama zingine, kuanza na chama cha UDA, ili tutengeneze serikali ambayo ni serikali ya kujali Wanakenya wote. Hatutaki wale ambao wanaleta siasa ya ukabila, siasa ya shares. Sisi tumeambia kinara wetu ya kwamba tuko na vyama ambazo hatutaki kupatia wewe ruhusa ya kuongea nayo. Wale jamaa wa shares na wale jamaa wa ukabila hatuwataki hapa. Tunaunga mkono rais kwa shughuli yake ya kuunganisha Wakenya wote, ili safari ya Singapore ambayo tumeanza lazima tutatimiza. Muko na rais? Mimi nataka kuuliza wana Malava wote, mtatembea na William Ruto kutengeneza barabara, kuleta maji, kutengeneza Bukhungu, kuleta stima, atengeneze level 6? Wacha nione wale ambao watatembea na Mheshimiwa William Ruto. Nikisema harambee, mnajua la kusema, sawa sawa. Harambee, harambee, William Ruto, Italanyi. Asanteni sana, na kabla sijatoa mchango wa Mheshimiwa Rais, mimi nataka kuambia wananchi ambao wako hapa wote, abacheni bakhabwao nise ulalinda bacheni banje bano bosi, sawa sawa. Buli mundu alanyola shilingi 200, 200, 200, 200, 200, 200, 200, 200. Ile ni kazi Italanyi. Tunaposherekea hafla ya leo, mimi nitahakikisha kila mwananchi amepata transport, sawa sawa. Mimi mwenyewe nataka kusindikiza pesa hapa na shilingi 300,000. Hizo ni pesa zangu, 300,000. Na baadaye, baada ya hafla hii, mimi nitabaki na hao wananchi. Hao wananchi pesa ambayo watapata ya transport ilala kuitalaji, sawa sawa. Na Mheshimiwa Rais ambaye amekuwa mgeni wa heshima, rais ambaye anajali maslahi ya Uislamu, rais wa nguvu, rais wa kuunganisha Wakenya wote, Mheshimiwa William Samoei Ruto, yeye ametumana shilingi milioni 2